Nafikiri taarifa zimetolewa mara nyingi na kuna swali ambalo naliuliza. Kwa hiyo nilidhani unauliza taarifa mpya.
Kamanda Muliro, tunashuhudia kamata kamata ya watu ambao wanahusishwa na maandamano. Lengo hasa la kamata kamata hii ni lipi? Wapo wanaosema kwamba kamata kamata hii inalenga kuwatisha watu. Lengo hasa ni lipi?
Sisi hatukamati, sidhani kama kuna taarifa iliyotoka kwamba tumekamata kuhusiana na maandamano.
Hawa vijana walioshtakiwa kwa
Ukamataji uliofanyika na hao ni kwa mujibu wa hati ya mashtaka kwa waliokamatwa, wamekamatwa kwa ajili ya uhalifu, sio kwa ajili ya maandamano. Na nadhani kwa taarifa za awali zilizotokea na zilizotolewa, na wewe kama ulikuwa unafuatilia kwa karibu, sisi tulikuwa tunashughulika na wahalifu wa matukio ambayo nadhani hata wewe ulikuwa unayaona ya kihalifu yaliyokuwa yanafanyika.
Kamanda Muliro, zipo video mbalimbali zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii, video zinazoonyesha watu chungu nzima wameuawa. Nyinyi mnazitolea ufafanuzi gani? Polisi mpaka sasa hamjasema chochote.
Ukisema chungu nzima unamaanisha nini?
Video ziko nyingi manake
Au kiwango kipi? Kwa hiyo nikikuunganishia video za sehemu yoyote napoamua mimi kutoa kwa mlengo wangu, kwa hiyo wewe utakubali? Kwa sababu sisi tuliwahi kuwa na video zikionyesha jinsi Selander Bridge watu ambavyo wakikatwa mapanga na kuporwa, lakini baadaye zile video tukagundua sio za hapa.
Kwa hiyo unadhani Kwa hiyo unaamini
Tuliwahi kuwa na video zikionyesha jinsi ambavyo ajali mbaya imetokea maeneo ya Kimara na watu wanapasuka vichwa na watu walikuwa wanazitoa, tukifuatilia tunakuta sio za hapa. Kwa hiyo ukiniambia video nyingi, mimi nakuacha na mtizamo wako.
Kamanda, ni kama unamaanisha kwamba video hizi zinazoonekana mtandaoni ni za kutengeneza, manake sio halisi?
Hapana, nilikuwa najibu swali lako la video. Nilikuwa najibu swali lako la video. Sina hakika kama kwenye video hizo walikuonyesha pia jinsi walivyokuwa wanachoma visima vya mafuta. Sina hakika kama video hizo pia ulionyeshwa jinsi walivyokuwa wakichoma mabasi ya huduma za umma za watu wa kipato cha chini.
Ndio maana mwanzo kabisa tulikuuliza kuhusiana na tathmini ya uharibifu wa mali zilizotokea kwenye mkoa wako. Pengine majibu hayo unayosema ndio ungeweza kuyasema tangu hapo awali. Test.
Kutaka kuyasema kwa sababu wewe umesema unaziangalia video. Sasa sijui kama hizo pia ulikuwa huzioni, za video tofauti.
Nimekuuliza ufafanuzi wa video zinazosambaa mtandaoni. Kama jeshi la polisi katika kanda yako ya Dar es Salaam, mna ufafanuzi gani kuhusiana na hizo video?
Nilikuwa na kuangalia katika mlengo wa jinsi unavyozichambua video, na unachambua baadhi ya video unazotaka zielezwe na zingine hutaki zielezwe. Sijui kama hizo za kuchoma mabasi ya walalahoi ya mwendokasi kama uliziona.
Kamanda Muliro, swali langu limeenda katika pande zote mbili.
Kwa nia njema.
Naam, kwa bahati mbaya simu ya Kamanda Muliro ilikatika na tulikuwa bado na maswali mengi sana ya kumuuliza, ikiwemo madai kwamba jeshi la polisi nchini humo katika kanda yake kwamba linapuuza ripoti za vifo vya watu, ripoti za kuzuia maziko ya watu na mengine kadhalika, lakini simu yake ilikatika na tukashindwa kumuuliza maswali mengine ambayo yalikuwa bado yamesalia.
Kweli Lissu ilikuwa leo afikishwe mahakamani kwa ajili ya kuendelea na shauri lake, na wote tunafahamu anakabiliwa na mashtaka hayo ya uhaini, lakini kama isivyotarajiwa na wengi, Lissu hakufikishwa mahakamani na kupelekea shauri kuahirishwa.
Pengine tofauti na siku chache zilizopita ama mara nyingi tangu kesi ilipopelekwa mahakamani kusikilizwa na yeye akiwepo, Lissu amekuwa akifika mwenyewe na amekuwa pia akijiwakilisha yeye. Zimeelezwa ni sababu gani hasa kwa nini hii leo hakuweza kufika mahakamani?
Kubwa lililoelezwa na upande wa mashtaka ni sababu za kiusalama ambazo ziliibuliwa na upande wa Kweli Lissu ilikuwa leo afikishwe mahakamani kwa ajili ya kuendelea na shauri lake, na wote tunafahamu anakabiliwa na mashtaka hayo ya uhaini, lakini kama isivyotarajiwa na wengi, Lissu hakufikishwa mahakamani na kupelekea shauri kuahirishwa.
Pengine tofauti na siku chache zilizopita ama mara nyingi tangu kesi ilipopelekwa mahakamani kusikilizwa na yeye akiwepo, Lissu amekuwa akifika mwenyewe na amekuwa pia akijiwakilisha yeye. Zimeelezwa ni sababu gani hasa kwa nini hii leo hakuweza kufika mahakamani?
Kubwa lililoelezwa na upande wa mashtaka ni sababu za kiusalama ambazo ziliibuliwa na upande wa mawakili wa serikali ambao walisema waliwasiliana na magereza na magereza wakaambia kwamba hawawezi kumleta Lissu mahakamani hii leo kwa sababu hizo za kiusalama. Lakini kiundani zaidi, wakili Kiongozi wa jopo la mawakili wanaosaidiana na Lissu kwenye shauri hili anaeleza hapa.
Siku ya leo kwa bahati mbaya mshtakiwa ndugu mwenyekiti wa chama ndugu Tundu Antipas Mughwai Lissu hakuwasilishwa mahakamani kwa kile ambacho upande wa mashtaka umedai kwamba kwa sababu za kiusalama, lakini sisi wote tumefanikiwa kufika hapa mahakamani. Nadhani nchi yetu, mji wetu wa Dar es Salaam uko salama, watu wote wameweza kusafiri, mabasi yanafanya kazi, lakini upande wa mashtaka kwa wamesema kwamba unaomba kwamba kwa sababu za kiusalama haujaweza kumleta mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mahakamani, kwa hiyo hakuwepo mahakamani.
Naam, ni wakili huyo Rugemeleza Nshala ambaye anaongoza jopo la mawakili wanaomwakilisha Tundu Lissu, kiongozi huyo wa upinzani katika kesi ya uhaini inayomkabili. Kesi hii imekuwa ikivuta hisia za wengi, hilo liko wazi kabisa. Baada ya hii leo kutokusikilizwa, itasikilizwa lini tena hasa?
Kwa maombi yaliyoletwa na upande wa mawakili wa jamhuri walitaka ihairishwe kwa siku 14, lakini jopo la majaji wenyewe walielekeza siku mbili tu kuhakikisha kwamba Lissu anafikishwa mahakamani. Basi kwa misingi ya siku mbili, siku ya Jumatano walielekeza Lissu afikishwe mahakamani pamoja na hao mashahidi wa jamhuri nao waweze kufika mahakamani. Nshala anaeleza kwa undani hapa.
Jopo la majaji wao watatu, Jaji Ndunguru, Kiwonde na Karema, baada ya kulichakata hilo ombi wamesema kwamba hawakubaliani na upande wa serikali kusema kwamba kesi iahirishwe kwa wiki mbili, bali wameahirisha kwa siku mbili, yani ya leo na kesho, na kwamba tarehe 12 ya mwezi wa 11 mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Tundu Antipas Mughwai Lissu aletwe mahakamani na kesi iendelee. Na mahakama imeamrisha kwamba ule hati ya wito wa kumuita mahakamani itolewe na upande wa mashtaka siku hiyo uendelee na kesi yake dhidi ya mwenyekiti. Kwa bahati mbaya, kwa sababu mwenyekiti anajiwakilisha mwenyewe, hakuweza kuzungumza, lakini tumeona kwamba mahakama imeweza kutoa angalau muda kidogo ambao ni unaonekana ni mzuri, na kwamba siku hiyo tarehe 12 mwezi wa 11 2025 basi kesi hii itaendelea kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, na tunatumai kwamba umma utapenda kujua nini kinaendelea, huo uhaini ambao unasemwa dhidi ya mwenyekiti kama utaweza kuweza kuwekwa wazi, na kama sio uhaini basi tuweze kujulikana mahakama itatoa uamuzi gani. Sasa sisi tumeweza kuyaona hayo. Sasa kwa bahati mbaya, kwa sababu mwenyekiti anajiwakilisha mwenyewe hakuweza kuzungumza, lakini tumeona kwamba mahakama imeweza kutoa angalau muda kidogo ambao ni unaonekana ni mzuri, na kwamba siku hiyo tarehe 12 mwezi wa 11 2025 basi kesi hii itaendelea kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, na tunatumai kwamba umma utapenda kujua nini kinaendelea, huo uhaini ambao unasemwa dhidi ya mwenyekiti kama utaweza kuweza kuwekwa wazi, na kama sio uhaini basi tuweze kujulikana mahakama itatoa uamuzi gani. Kwa hiyo tunashukuru kwamba mahakama imeweza kuona kwamba ile njia ahirisho, ombi la ahirisho ya wiki mbili kwa kweli ilikuwa alimtendee haki mshtakiwa ambaye hakuwa mahakamani. Hata angekuwa upande ule wa angekuwa hata kesi imeletwa kwa njia ya kimtandao, kwamba naye kule gerezani ameweza kusikilizwa, basi ingekuwa nafuu. Lakini mahakama imeamua kusimama katika kusimamia misingi ya haki na kusema basi imetoa siku mbili ambazo ni kwamba wale mashahidi wa serikali kuanzia hivi sasa huko kokote waliko basi wao waje, na tunafahamu mashahidi wengine ni wale wa kufichwa, hata usalama wao unahatarishwa vipi. Asanteni sana.